Nchi ya Thailand inafahamika sana kwa umaarufu wake wa fukwe nzuri nzuri katika maeneo yaliyo na utajiri mwingi na wa kihistoria. Lakini usilolijua mtazamaji ni kwamba nchi hiyo vilevile iliyoko kusini mashariki mwa bara la Asia pia inafahamika kwa mbinu zake za kukanda mwili almaarufu kama Thai traditional massage. Nchi ya Thailand katika kukanda mwili hakufanyiki tu kwa minajili ya kutuliza tu, bali pia ni mojawapo ya njia mbadala ya matibabu. Sekta hiyo ni kiungo muhimu sana kiasi cha kwamba nchi hiyo sasa ama serikali ya nchi hiyo sasa inadhibiti ukandaji. Hebu tazama taarifa hii ambayo imeandaliwa na Mary Mwoki.
Hichi ni chumba kinachotumika kuwafunza ambao wangependa taaluma ya kukanda mwili nchini Thailand. Walio hapa ni wanafunzi ambao wanajifunza jinsi ya kuifanya taaluma hii. Na mmoja baada ya mwingine, wanafunzi hawa watabadilishana nafasi ili kuikimu taaluma hii, mwalimu wao akitazama jinsi wanavyoendelea. La muno ni kuwa mbinu hii ya Royal Thai Massage haitumii mafuta yoyote kulainisha mwili. Hivyo basi mteja havui nguo ili kukandwa kama ilivyo ada kwingineko.
Historia ya Karen.
Anayetoa huduma hii hutumia
Nasikia ilikuwa imenimiwa vibaya.
mteja wake. Kipindi kama hiki huchukua takriban saa moja.
It is popular because when you do massage, you don't have to put any medicine, just massage, and it's less side effect.
Oh.
Just do by hand and do by a little meditation, soft meditation.
Mtaala unaotumika kufunza mbinu hii ya ukandaji unafahamika na kukubalika ulimwenguni kote. Patron anasema kuwa shule hii ya kutoa mafunzo ya ukandaji hupokea wanafunzi kutoka zaidi ya mataifa 70 kila mwaka. Mbinu hii inashughulikia makundi yote, wakubwa na wadogo, wafalme na hata wamama wajawazito.
To before and after deliver care. Like we have massage for the pregnant women who have pain all around their body, and after they deliver the baby, we will have special care for them to take care of their body.
Pokuwa mbinu hii ya kukanda mwili inaweza fanywa kwa yoyote, wale walio na maradhi kama saratani au ugonjwa wa moyo hawaruhusiwi kushiriki pasi na idhini ya daktari. Na iwapo hali yako ya afya ni sawa, basi manufaa yake ni mengi sana, ikiwemo kupunguza mawazo, maumivu ya mwili na kuleta utulivu mwilini. Mary Muoki, KTN News.